Asubuhi. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na tukiwa tuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji pamoja na timu, na tuna imani kesho mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu tunajua Dodoma Jiji ni timu nzuri na wanacheza vizuri hasa wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa timamu na tunahitaji kuwa wapambanaji ili kuweza kupata matokeo ya kesho. Lakini kubwa katika yote, tungependa kuwakaribisha mashabiki zetu waweze kutupa sapoti katika siku ya kesho, waje kwa wingi ili tuweze kupata matokeo ya ushindi kwa pamoja. Nadhani kikubwa ni kusikiza maelekezo ya mwalimu ambayo anatupa kila siku kwenye mazoezi, na kikubwa kama ulichokiongea, Dodoma Jiji msimu huu amekuwa na timu nzuri. Huo ni ukweli ambao haupingiki, wamekuwa wanacheza mpira mzuri hasa wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo na sisi tunatambua ubora wa Dodoma, lakini kwa ukubwa wa mechi yetu ya kesho, walimu wetu wametuandaa vizuri kisaikolojia, kimbinu ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaheshimu Dodoma, wapo kwao, lakini sisi kama Simba Sport Club tukiwa hapa, kusema kweli tunahitaji matokeo ya pointi 3, hasa ukizingatia target yetu ni kuweza kupata pointi 6 hapa Dodoma. Kwa hiyo tunajua mechi haitakuwa rahisi kutokana na timu hizi mbili, lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuja kupata matokeo ya ushindi. Okay. Kwanza sisi target yetu ni kumaliza mchezo wa kesho kwanza. Si unanielewa? Kwa hiyo mwalimu pamoja na management ya Simba pamoja na wachezaji wote tumekaa tunakubaliana kwamba mchezo wetu muhimu ni wa kesho. Kwa hiyo tukishamaliza mchezo wa kesho tutaanza huo mchezo mwingine wa tarehe nyingine, lakini kikubwa ni kupata matokeo katika mchezo wa kesho.